Kwa kweli mradi ulipokuja awali tuliona kama ni mradi umekuja kutunyanyasa na kutunyang'anya mashamba yetu. Lakini baadaye, baada ya kuelimishwa na mambo kadha wa kadha, tulipokea mradi kwa mikono miwili, na bado mradi ulitusaidia pia, hasa sisi ambao tuliguswa na huu mradi. Kwa sababu awamu ya kwanza walipima mashamba yetu, wakatoa fidia. Utakuta watu wengine tulikuwa tuna miti huku, lakini tuliruhusiwa kwamba mbebe hiyo miti yenu mfanye nini? Muondoke nayo. Kwa maana kwamba tulinufaika pia, tumelipwa na bado tukaondoka na tulivyo kuwa navyo. Kwa hiyo ni manufaa ya kwanza. Manufaa ya pili, mradi huu ulituwezesha. Walitulimia mashamba, wakatuletea pembejeo, mbegu, kuanzia kulima, kupanda, isipokuwa kupalilia tulipalilia sisi wenyewe. Na walikuwa wanakuuliza, je, wewe una uwezo wa kutunza eka ngapi ili tuweze kukulimia. Hizo nyingine tutakulimia msimu unayefuata mpaka idadi ya eka zako ambazo wamezichukua kwenye eneo lako zote ziwe zimekamilika. Hilo tukaliona ni manufaa ya pili hayo. Manufaa ya tatu, mradi umetupa chakula. Japokuwa sio kwamba eti wamekupa labda kwa kuwa una watoto 10 wakupe gunia 10. Hapana, walitupunguzia ukali wa nini? Wa gharama. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mafuta, tunapata mchele, maharage, mahindi. Kila mwezi tulikuwa tunapata mara moja. Manufaa ya nne, mradi umetufanyia mambo mengi kwa kweli. Tuna shule yetu ya sekondari pale, palikuwa pana bonde kubwa sana. Lakini baada ya mradi kuchukua ili eneo, walitoa hii, sijui mnahitaji nyinyi kwa kitaalamu, huu udongo wa juu waliusomba wote wakaenda wakafukia pale. Sasa hivi hata na uwanja wa watoto wetu wa mchezo upo, maana kulikuwa kuna mashimo makubwa sana walikuwa wamechimba kwa ajili ya kutoa moramu ya kuweka barabarani. Manufaa ya tano, mradi huu bado umeendelea kutusaidia katika mambo mengi. Hata hii barabara ukiangalia kutoka pale mlipokunjia kona pale, ni hawa watu wa ECOP ndio wamefanya hiyo kazi. Kwa hiyo barabara ilikuwa haipitiki kipindi cha mvua, ilikuwa ni tatizo moja kubwa sana. Lakini kwa yote hayo ni manufaa ya mradi. Na hata hivyo hakuna mwananchi ambaye amepata shida akaenda labda hata mkandarasi aliyekuwepo. Watu walikuwa, mtu ameuguliwa usiku, anaenda anakimbia pale, anapatiwa msaada kupelekwa hospitali. Kwa hiyo haya ni manufaa. Kwa hiyo mradi tuliupokea vizuri na kwa mikono miwili, na mpaka sasa bado tunaendelea nao. Mimi ninashukuru serikali yetu kwa sababu hata mashamba yalipochukuliwa na kupewa fidia walikuwa wanakuuliza mambo mawili: vipi, tukupe ardhi au unataka pesa zote? Manake kama kwa mfano wamechukua eka 10, wanakupigia hesabu ya pesa zako utakazolipwa, wanakupa eka 10 nyingine kama zile na kwenda kukulimia na kukupandia zao unalolitaka wewe. Manake wengine sasa hivi wenzetu wana migomba. Hata na mimi walinipa migomba, unaiona iko hapo. Walinipa, nikaja nikapanda, sasa hivi nakula ndizi. Sasa nitasema mradi ni mbaya? Ungekuwa mbaya wasingenipa hivyo vitu, wangeniambia tumeshakulipa, unachotakiwa kaa pembeni, endeleza maisha yako. Lakini wao wametulipa bado wakaendelea, na bado hata sasa hivi. Juzi tulikuwa kwenye semina ya uwezeshaji watu kiuchumi. Na mpaka sasa hivi wengine bado hawajamaliza, isipokuwa mimi kwa kuwa nilikuwa awamu ya kwanza nimeshamaliza. Unaona hiyo? Tumeshauriwa, tumeelekezwa namna ya kuunda vikundi ambavyo vitakuja kutusaidia kwa baadaye.
Mwisho kabisa, kwa namna gani mnajisikia kufahari kwa mradi huu ambao unashirikisha mataifa mawili?
Kwa kweli sisi tunajisikia furaha sana. Kwa sababu gani? Hata vijana wetu wengine huko huko wanafanya kazi. Haya majumba tuliyokuwa tumejenga, wafanya kazi hao wanapanga mle, tunapata chochote. Hapa unaona nainama nalima hapa. Hizi ni nyanya na cabbage hizi nataka kuzipanda. Zote nategemea mradi ununue, kwa sababu yule anayepika atakaponunua kwangu, si nimeshapata pesa. Na yeye anaenda kuuza kule kwenye mradi. Kwa hiyo ajira zinazidi kuongezeka na kipato kinazidi kusogea. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu una manufaa. Mimi nashukuru. Manake kuna mtu anashindwa kushukuru kwa sababu anaweza kusema, sasa mimi mtoto wangu labda akupata kazi pale, mimi sijaona manufaa ya mradi, lakini ule mzunguko wa pesa na mimi naupata. Naupata kwa sababu akija akinunua cabbage, akija akinunua viazi hapa, akija akinunua ndizi, sasa sijaweka hela mfukoni. Je, ungekuwa mradi haupo, hii hela ingetoka wapi? Maana tulishazoea hapa, wewe una ndizi na yule ana ndizi, nani atanunua kwa mwenzake?
Kwa hiyo kwa kweli mradi umetunufaisha sana. Sisi tunaomba serikali iendelee tu kufanya huu mradi uboreshwe zaidi na kazi iendelee. Watakayepata ajira ni watoto wetu, japokuwa mimi nimeshazeeka siwezi kupata ajira, lakini kijana wangu akipata na mimi nimekula. Hata nikipita nikakutana bwana Anthony pale kaambia sasa leo bwana hata vocha sina ndugu yangu, akanitupia hapo 10,000. Si shukrani hiyo, asingekuwepo nisingeipata. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba serikali waendelee tu, na wale wote wanaoponda mradi mimi siwasapoti. Kwa sababu gani? Manufaa mimi nimeyaona kwangu na wengine wameyaona. Wote walioguswa hapa, hili eneo lote lilikuwa shamba letu, lakini hakuna hata mtu mmoja sasa hivi anayelalamika kwamba shamba langu limechukuliwa sikupata chochote. Wengine tulitakiwa tupewe ardhi, tulizikataa, tukasema si hataki ardhi, maana ninaye kubwa bado iliyobaki inanitosha. Sasa kwa nini usishukuru kwa hilo?